Bwana.
Asifiwe, amefufuka kifo, yu Bwana,
Haleluya.
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Weka mikono yako juu. Hata kama ulikuja unaumwa, ulikuja na jambo lolote, Bwana yuko katikati yetu. Kwenye ibada zetu tunataka tumruhusu Roho Mtakatifu kwa kila jambo.
Amen.
Roho Mtakatifu yupo katikati yetu, anapita. Ninaomba akipita akuguse, uondoke na amani.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaenda kutamka maneno haya kwa imani kwa jina la Yesu, na ikawa hivyo kwa wanao Bwana. Sema, Bwana Yesu, niko hapa, nimeokoka, nahitaji nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Vikwazo vyote vikashindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, njoo katika maisha yangu. Anza kumshukuru Bwana.
Baba, asante kwa sababu wewe uko neema yako Bwana. Baba, asante kwa sababu wewe ni mshindi. Ndio maana Bwana asante kwa ajili ya neno lako Bwana, matendo yako Bwana ni makubwa. Asante Bwana kwa sababu
Roho Mtakatifu anafahamu majaribu yako. Roho Mtakatifu anajua shida zako. Roho Mtakatifu anajua mapito yako ulionayo. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. Maandiko yanasema atatuambia kweli yote, atatujulisha maneno yote, hata kuficha jambo lolote. Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi siku zote, atatueleza habari za Yesu Kristo, atatujulisha habari ya dhambi. Roho Mtakatifu ndio faraja yetu. Roho Mtakatifu ndio kila kitu kwetu. Hatuwezi kufanya jambo lolote bila